Wabunge wa viti maalum pamoja na wabunge wa majimbo wakiongozwa na mama yetu kipenzi kabisa Margaret Sitta, mama la wamama. Kwa kweli wabunge wetu wametusaidia sana. Wabunge wetu wamehakikisha wanatuwekea mafuta kufika kwenye kata zetu hizo za mbali, lakini wakishirikiana na wakuu wetu wa wilaya kuhakikisha.
Mheshimiwa Mama Chatanda, chama chako Tabora kiko salama kama ambavyo umepita, umeona, umepokea taarifa ya chama chetu, umetoa maelekezo pamoja na ushauri. Nataka nikuhakikishie mimi kama karani namba 1 wa chama chetu tutatekeleza yale yote ambayo mmeelekeza na kutushauri.
Sisi wenyewe kuna ambayo tumejifunza kupitia ziara yenu, au ni jinsi gani basi tunaweza kuuvamia mkoa wetu kufanya ziara. Kumbe tumegundua kwamba hakuna sehemu inayotakiwa kuachwa. Tusifanye ziara za ndani peke yake au za kukutana kwa pamoja na watu wengi, twende kwenye kata au hata ikibidi kwenye matawi, jambo ambalo hata comrade wangu ndio huwa analifanya. Sisi tulikuwa huwa tunaona kwamba kama tutachoka sana, lakini tukuahidi na nimwahidi comrade wa Kasubi, hii ndio njia sahihi ya kuwafikia wanachama wetu na wananchi wetu, na tunakuahidi tutafanya.
Kwa wasaa mlioupata kule bila kuingiliwa na viongozi wetu wa chama, mmejifunza mengi na mnayo mengi ya kutuachia. Mimi na wenzangu hawa tuliomo humu ndani tuko tayari sasa kuyasikiliza na tuko tayari kuyafanyia kazi. Na mimi nawaahidi, wako wajumbe wawili wa kamati kuu kwenye ile orodha na mimi tuko watatu, Mama Chatanda. Kama kuna jambo lenye kuwagusa kina mama kama la juzi, basi mjue na mimi ni sehemu ya UWT. Asanteni sana.
Haya yaliyofanyika ni ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi na kamati ya usiasa ya mkoa ilikuwa inafuatilia kila kikao tunachokaa. Kwa hiyo sisi hapa, mama yangu, ukitoka hapa, kamati yote, wajumbe wa kamati kuu, jambo lolote atakalolileta mheshimiwa wa Kasubi, kwa kuwa nyinyi mmeiona jiografia yetu, mmekwenda kilomita zaidi ya 380, wajumbe wa halmashauri kuu watakuwa wathibitishaji wakubwa wa ziara yenu pale mwenyekiti wa mkoa anaposema. Kwa tunapoomba mkoa, nyinyi ndio walimu, mmefika kwenye saiti, tukisema kata mmeziona. Kwa hiyo tuna mengi ya kusema, lakini wengi wana hofu ili wasikilize maneno ambapo mmepita na kamati yako. Kwa hiyo tunakuomba sana mama yangu, kwa heshima na taadhima, sisi tukushukuru, mmefika salama tarehe 16 na leo tunawakabidhi tarehe 24 mkiwa na afya njema, mkiwa mmependeza, kwa sababu Wanyamwezi sio wachoyo, na tutawaomba sana, ikifika wakati mwingine tuwaombe mpike, tutawapokea.
Ni waase tu ndugu zangu, tumepita tumefanya kazi katika maeneo yenu, tumeyaona mazingira ni magumu, lakini zipo kazi ambazo ni rahisi, mnaweza kuzifanya zikafanikiwa. Kazi ya chama ni kuhakikisha kila linalotakiwa na wananchi ambalo ni haki yao kulipata, wanalipata kwa haraka na kwa usahihi, na nyinyi wote mnaweza kudeliver kwa uhakika, kwa haraka na kwa urahisi zaidi.
Katika ziara yetu hii kwa kweli tunashukuru kwa kila katika maeneo ambayo tumefika. Lengo letu ni kwamba kuweza kufika katika kata, wilaya, kata, na Mungu ametujalia tumeweza kufanya hivyo pamoja na mikutano ya hadhara ambayo tuliojipangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ziara yetu tumefanya mikutano 112 katika mkoa huu wa Tabora ya hadhara, sambamba na tumekagua miradi ya maendeleo 119, na nataka kusema miradi hii, mwenyekiti, tulioikagua ni robo ya miradi iliyotekelezwa katika mkoa huu. Kwa kweli Miradi ni mingi ambayo imetekelezwa na inaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali katika mkoa huu katika ngazi zote. Lakini tunashukuru kwa mule ambamo tumefika, tumeona kwa kweli Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi nzuri sana. Hongera hizi zote na shukrani hizi zote tumpelekee mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, sambamba pamoja na viongozi wa chama na serikali ambao wako katika maeneo husika wanaojitahidi kusimamia miradi hii, na kwa kweli wako vizuri na wanafanya kazi vizuri sana.
Kuanzia tarehe 17 mwezi wa 8 mpaka leo hii tulikuwa kwenye ziara mkoa huu wa Tabora, ambapo tumefanikiwa kutembelea wilaya zote 7 za mkoa huu. Lengo letu la ziara ilikuwa la kwanza ni kuzungumza na viongozi, wanachama, wanawake na wananchi kwa ujumla. La pili ilikuwa ni kuhimiza uhai wa chama na jumuiya za chama. La tatu ilikuwa ni kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025 na kutangaza kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. La nne ilikuwa ni kuhimiza wanawake na wananchi walionufaika na mikopo ya asilimia 10 ya fedha zilizotengwa na halmashauri za wilaya na kurejesha kwa wakati. La tano ilikuwa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Aidha, tumefanya kuhamasisha kuna kuandaa wanachama hususan wanawake wenye sifa waweze kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi pale zitakapokuwa zimetangazwa 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, na vile vile kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Sita, kusikiliza na kuzisemea kero za msingi za wananchi wa eneo husika ili zichukuliwe hatua haraka. Ndugu viongozi, kwenye wilaya tulizopita tuligawanyika kwenye makundi ambapo tulifanikiwa kukagua miradi na kufanya mikutano ya ndani na hadhara kwenye kata mbalimbali kama ifuatavyo. Kwenye kila wilaya tulipopita tulipokea taarifa za kazi ya jumuiya, kazi za chama na taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ambazo zilikuwa zimewasilishwa na waheshimiwa wabunge na madiwani pamoja na wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Aidha, kupitia taarifa fupi ya mkoa wa Tabora ya utekelezaji wa shughuli za serikali iliyowasilishwa na ofisi ya mkuu wa mkoa imeonyesha mkoa wa Tabora umepokea fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya afya, elimu, maji, umeme, miundombinu na kadhalika. Nami nachukua fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutenga fedha nyingi kwenye mkoa huu wa Tabora ambazo zimetatua kero mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma za jamii kwenye sekta mbalimbali, kuchochea maendeleo na kukuza uchumi wa watu wa mkoa wa Tabora. Aidha, ninawapongeza viongozi wote kwa kusimamia miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa huu.